Kwa namna gani umelipokea swala la Wonder Kid wekundu wa Msimbazi Simba Ladack Chasambi? Viongozi wamekaa kina Ahmed Ali, baadhi ya wadau wa mpira wamesema kijana tayari ameshakuwa, huu ndo wakati wa kuonyesha ile thamani aliyokuwa nayo. Binafsi kama mdau wa Simba umelipokeaje, na hayo maneno yanaendelea huko mtandaoni unachukulia kwa namna ipi?
Kwanza nashukuru mpaka sasa timu yangu ilipofikia, japokuwa tumedondosha pointi na mtani kuweza kupiku kuongoza hii ligi sasa hizi baada ya muda mwingi kukaa sijui kileleni kwa pointi moja, sasa hizi wako juu kwa pointi moja, wanashangilia kwa matokeo yaliyotokea. Hakuna cha ajabu kwenye football kilichofanyika au kitachozidi kufanyika, vingi vishafanyika tayari. Kwa hiyo viongozi wa Simba kwanza wamethubutu kuwa pamoja na mchezaji wetu ambaye ni kinda kwa saizi, mwenye kipaji cha hali ya juu sana, Ladack Chasambi, mchezaji ambaye namwamini kwa uwezo wake aliokuwa nao. Ukizingatia ile mechi alikuwa kwenye kiwango kizuri sana, 90% na ukachagua wachezaji watatu wa Simba walio perform kwenye mechi pamoja na bwana mdogo. Mpaka saizi kuna watu wanaomuunga mkono, basi pamoja na mimi, hata wana Simba wote wangemkataa, lakini mimi ningekuwa namba moja hapo kuweza kumuunga mkono mchezaji mzuri. Hakuna mchezaji anaodhamiria kufanya kitendo kama kile, lakini motion ya mchezo unavyokuwa uwanjani, hata kuna vitu vingine mtu anakuja kupewa kadi nyekundu, baadaye mwenyewe akikaa akirudi anakuja kushangaa nini kilichotokea ndani ya mchezo, kwa nini mfanya foul kama hii, kwa nini mfanya kitu kama hiki. Kwa hata kile bwana mdogo hajadhamiria, lakini wasio kwa watu wa mpira wasio maana football nini, ambao mashabiki maandazi wapo hapo tu wanaangalia upepo unaenda kusini magharibi, wanaweza kuongea shiti kama zile. Ukiangalia kama kuna wengine mashabiki kama kina GB, yana hata ukiongea kwanza sio watu wa mpira. Vipo vitu vingine vya kupenda, kuna mchezo wa ngumi ipo, unaweza kupenda tu hata ngoma. Football ni mchezo wenye subira. Football ni mchezo wa makosa, kwamba lazima ujue makosa yatafanyika muda wote. Ukizingatia hata sisi kuna magoli mengine watu tunawafunga, wapinzani wanatumia makosa, tunakuja makosa yao sisi tunapata magoli. Ili pinzani apate ushindi au adhibiwe, lazima kuna makosa atafanyika. Lakini tu kwamba kosa la kuruhusu goli ndio kosa linaloangaliwa kubwa duniani. Forward akose nafasi hata 15 azungumziwi sana, lakini goalkeeper au beki au kitendo cha kuruhusu mpira kuingia wavuni tu utazungumziwa vikubwa sana, utazungumziwa kiubaya, matusi, kejeli zitakuwa nyingi. Kwa hiyo niweze kuambia tu wapenda mpira, football mchezo wa makosa. Football mchezo ambayo yani umezungukwa na vitu vingi. Kwa kama unaupenda, kwanza moyo wako ujue unabeba mzigo mkubwa sana. Tuheshimie wachezaji, tuheshimie mchezo wa mpira. Football matokeo kama haya yanatokea wengi sana, yashatokea. Hata huko kuna vitu ashafanya kina Cristiano Ronaldo, mpaka mwenyewe baadaye anaenda anajishangaa. Kina Ronaldo ashakuja kama mpira ndani ya box, baada ya piga kichwa anakuja anadaka, anapewa kadi nyekundu, anaenda nje, kahujumiwa yule au kapewa na mtu fulani. Tumeona kina Steven Gerrard baada ya shambulio anapiga pasi kwa mabeki wao, watu wanachukua mpira wanafunga, kina Didier Drogba. Kwa hiyo kwenye mchezo wa mpira tujifunze, tuangalie watu. Yanatokea sana na yatazidi kutokea. Chasambi mchezaji mkubwa, Chasambi ambao kazi yake sasa ni football. Kile kitendo kilichotokea kwa kile kwanza kinamuumiza mpaka sasa hizi. Na watu wa kumtia moyo ni sisi. Kama alivyoongea msemaji wa Kafu Ahmed Ally kwamba bwana mdogo kakua, bwana mdogo kaunja ungo, na mimi nawaunga mkono mchezaji wetu, na kama kuna uwezekano mwalimu wetu, basi hizi mechi ya kwanza itokuja itofuatia zote, Chasambi mchezaji wa kwanza. Limali tumwambie kweli bwana mdogo, tunakuaminia, yale uliyofanya ni jambo tu la football. Usiwasikize mashabiki mandazi, mashabiki wa mpira ambao tunakuja taifa kila siku, tunamuunga mkono, na mechi inayokuja anaweza kuwa mgeni rasmi na tukampigia makofi na tukampa heshima. Tunamuunga mkono kwa chochote kilichotokea. Kukosea kwake ndiko kuweza kujifunza na kuzidisha, atazidisha umakini kwenye mchezo wa mpira. Unapokosea leo, mechi inayokuja ndio utazidisha umakini, kujua nilikosa hivi, nifanya hivi, nifanya hivi. Kocha Chasambi bwana mdogo na mpira wake ni mkubwa saizi. Ukizungumzia Watanzania wanne wenye vipaji vikubwa wanaocheza saizi, Ladack Chasambi is the best, best, best mchezaji. Kwanza ana uwezo mkubwa sana, ana kila kitu, ana control, anakimbia, anapiga mashuti. Ukiangalia mechi kama singetokea kosa kama lile, Ukichagua wachezaji bora watatu wa mechi kuanzia kwao na kwetu sisi, basi Chasambi inawezekana angeunganika. Japokuwa mchezaji wa mechi ile pale alikuwa golikipa wao. Mobi alicheza vizuri sana. Mashuti ya kina Chasambi aliweza kuokoa. Chasambi kafanya kazi kubwa sana. Mchezaji unaosema mchezaji kwa hujumu asinge thubutu kuzalisha goli tuliopata haraka haraka, ujasiri wake kwamba naam timu iweze kushinda. Kurudisha mpira kwa golikipa ile ni mojawapo ya kuweza kulinda goli. Tukibutua mbele mpira tunaopoteza, tunaweka sehemu salama kwa golikipa, tunaanza tena. Watu wengine sijui angetoa nje, kutoa nje wale wanaanza wanakuja kwetu. Tunaanza kwa golikipa au kwa beki nyuma, imetokea mistake ya football ile.
Ndio. Bigi, kwenye maisha wanasema kuna kitu wazungu wanaita canon event, matukio muhimu ama jambo muhimu ambalo hutokea linaloweza kubadilisha maisha ya mtu, aidha ikawa kwa upande chanya ama upande hasi. Tukio hili kwa Chasambi lina nafasi gani kwenye maisha yake ya mpira?
Kwanza ndilo litazidi kumjaza ujasiri. Na mimi naweza kusema ndio jambo lake kwenye maisha yake, ambao hata kama akija kustaafu wataambia kwenye maisha yangu kuna mechi moja ya Simba Sports nilipata sana shida, mechi ya goli 1-1, mechi ambayo ilichezeka Tanzania Kwala Arusha, Simba Manyara, ilikuwa tunaongoza goli 1, goli ambayo nilipiga assist mimi mwenyewe kwenda kwa Christian Ateba, na baadaye nikaja kufanya kosa lingine la wapinzani kuweza kupata goli.
Manyara.
Kwenye maisha yangu kitu kiliniumiza sana, lakini kitakuja, mwili wa binadamu umekuja ukakusahau. Na sisi wenyewe mashabiki vile vile tunaenda wametukana, atakuja kuwasaulisha tu. Mashabiki tumekuwa kama watoto wadogo kwa uwezo wake na kipaji chake. Najua bwana mdogo wiki yote hii litamuumiza sana roho, lakini asikate tamaa, asivunjike, asiangalie wanaomtukana mtandaoni, angalie watu tunampigia makofi. Sababu mimi hapa nawakilisha VIPB Kapla Magoli, ndio tunasimama karibu mlangoni, tuko tayari kumsapoti na kumpigia makofi kwamba alichokifanya sio cha ajabu kwenye football, lakini ndio mchezo wa mpira, kwamba makosa yapo. Chasambi mchezaji wetu na tunamkubali na ana uwezo mkubwa, na alichokifanya sio kigeni, lakini watu wakishangaa sio watu wa mpira wanaopenda ngoma, watapenda kuruka michezo, lakini kwenye football mchezo wa makosa. Kuna muda tunacheza watu wanaprosiwa wenzio, unawapesi ili mradi wasababishe makosa. Kwa bwana mdogo tunamuunga mkono kwa kilichotokea, asivunjike moyo, afute machozi, apakae mafuta usoni, azidi kutung'alisha Simba kwenye wachezaji ambao tunawatarajia na tuna matumaini nao. Basi bwana mdogo Ladack Chasambi, Simba Sports, wapenda mpira tunamunga mkono. Hao wengine wasema sijui ataka kumchangia michango, uende dukani kwake sijui, au ni maskini wa mawazo ambaye ndio wapumbavu wanaweza kumshushia kiwango chake. Kwa hiyo waangalie tu, au ni wapuuzi tu, yeye angalie Simba Sports ipoje, inaenda wapi na tunahitaji nini. Msimu huu tunaandaa timu, lakini surprise, msimu huu tunakuja kuchukua ubingwa. Mechi bado mapema na tunaweza. Ile iliyotokea ni changamoto tu hapa na pale, lakini bwana mdogo sisi tunamuunga mkono wana Simba Sports wote, tuko naye pamoja kwa lolote. Asubutu hata mtu yote, hata akija taifa hawezi kumtukana mtu yoyote, na mtu yoyote atotokea kama kumtukana, basi wapenda mpira na walinda amani wa nchi hii, na tunapenda amani mchezoni. Najua hapo wapuzi kama wale waliorusha viti wale, hao wanaweza kuja wakamrusha makopo, watatupeleka jela. Ladack ni mchezaji wetu na tuko naye pamoja na tunamsapoti kwa lolote, iwe jua iwe kiza. Lililotokea ni jambo la football. Viongozi wote wa Simba Sports wenye akili timamu wanamuunga mkono, mashabiki wote wenye akili timamu wanaopenda mpira tunamuunga mkono, asitetemeke, azidishe kujiamini, au na confidence ya hali ya juu. Kile kilichotokea ni kutokana anajiamini sana akiwa uwanjani. Ndio maana ukiangalia hata ile pass aliyopiga back pass kwamba kujiamini, atetemeki. Kwa tunamuunga mkono azidi kujiamini, apige chenga, apige mashuti, apige assist. Bado kwenye wachezaji wetu tunaotegemea wa kutugea taji msimu huu pamoja na bwana mdogo fundi Toka chuo cha mpira Morogoro, Mtibwa Sugar, Ladack Chasambi. Wana Simba, tunaamini una kitu bora kilichokuwepo ndani ya miguu yako na kichwani kwako ambacho sisi tunakuunga mkono popote. Usitetemeke bwana mdogo, tulia, tunakuunga mkono kwa vyovyote. Wewe ndio mchezaji wetu sasa hizi.
Yes, Bigi, kwa kumalizia, umejaribu kugusia namna ambavyo wako watu wanaopenda mpira, wanaotazama kwa akili na wana uvumilivu na yale ambayo yanatokea kwenye soka, lakini kuna kundi la mashabiki ambalo kwa kile ambacho kilitokea ni kama walihamaki hivi wakashangazwa nalo, na wengine walitokea ni like kama walikuwa wanamshambulia kwa kile ambacho kimetokea. Unaambia nini mashabiki wa design hii ambao huu husimama na wachezaji wakati wa faraja pekee, lakini anapotokea matatizo husimama upande mwingine?
Nachoambia tu, mchezo wa mpira una kitu kimoja, au kuna kauli napenda kuirudia kila siku: kinachokupa utamu ndicho kitachokupa uchungu. Kinachokupa utamu ndicho kitachokuja kukupa uchungu. Mke wako kila siku anakupikia vizuri, huwezi kumpiga makofi kisa siku moja akipika ubwabwa akazidisha chumvi, wakati kila siku nafikia kujilamba anapika chakula kizuri. Hii inatokea mistake. Kinachokupa utamu ndicho kitachokupa uchungu. Kwa hiyo niwaambie tu mashabiki wenzangu, mchezo wa mpira huwezi kushinda kila siku. Mchezo wa mpira huwezi kupatia kila kitu. Kwanza kabla hujaingiza mapenzi makubwa ya mchezo wa mpira au ya kupenda timu, penda kwanza mchezo wa mpira wenyewe, utambue miko yake na makosa yake. Kabla hujapenda timu au hujapenda kwanza mchezo wa mpira wenyewe, upate kufahamu kwanza una miko gani, una matokeo gani. Ukishatambua mchezo wa mpira unahitaji nini au makosa yake yapoje, au ili maji timu ipate ushindi iweje, ndipo utaanza kupenda football. Lakini kuna watu wanaanza kuzipenda timu, hawajui hizo timu baadaye zitakuwa na madhara gani. Huwezi kuchukua ubingwa kila siku, huwezi kushinda kila siku, huwezi kufanya kizuri kila siku, huwezi kupiga chenga mchezaji ukapatia kila siku, goalkeeper huwezi kudaka asilimia kila siku, huwezi kutoka na clean sheet kila siku. One day, ipo siku utakuja kufanya maumivu ambayo sawa. Ndio maana tunaona wenzetu wazungu, mchezaji akikosea anapiga makofi. Kama timu watu kuisusa, wangeisusa Man City au wangefukuzwa kocha Pep Guardiola kwa matokeo yake ya msimu huu. Lakini watu kila siku wanakuja kiwanjani wanajaa. Manchester United naiona jinsi inavyofanya, lakini matusi ya Tanzania kosa moja, yaani unaweza kusikia mtu kama kafanya makosa ndani ya miaka 7 mfululizo, wakati jambo moja tu limetokea kwa bwana mdogo, sawa, kosa lile linahitajika tumpe sapoti, hakukusudia. Pamoja watu wakwambia sijui ameuza, hakuna kitu kama hiko. Ile football mchezo wake wa makosa. Wapo wapumbavu wasiotaka kukubaliana na alichokifanya bwana mdogo Ladack Chasambi, lakini kwenye football inawezekana. Kwa hiyo naambia tu mashabiki wenzangu wanaopenda mpira wawe na imani, wawe na subira na wakikubaliane kwamba mchezo wa mpira mchezo wa makosa. Makosa yanafanyika muda wote. Hawezi kukusudia kufanya kusudi jambo kama lile. Lakini mchezaji amejua kila muda tukipiga kwa Kamara anadaka. Kumbe Kamara alishama kwenye position na yeye alikopiga alipiga mbali, mpira umeinuka kidogo, watu hawajarudisha chini. Yeye mwenyewe alikusudia afanye kitu kwa sahihi, lakini kikawa sio sahihi.
Shukrani sana.
Pamoja zaidi.